Na Yamola Junior aligusia eneo ambalo na mimi nililizungumzia kwenye presentation yangu, uvaaji wetu, jinsi tunavyoonekana, jinsi tunavyojiandaa kwenda kutafuta vipindi, mahojiano na kadhalika. Mimi nafikiri kwa sababu tulipiga makofi, matumaini yangu ni kwamba ujumbe umefika. Unajua, kwenye lugha ya mass communication, mtangazaji au mwandishi wa habari anaelezewa kama mtu tunamuita opinion leader. Opinion leader ni mtu ambaye kwa mfano kwenye kusanyiko, ukienda kwenye kusanyiko la watu mbalimbali, wametawanyika kwenye vikundi vikundi. Hata nyinyi nafikiri mnagundua mnapokwenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko, ukikaa mahali unagundua kwamba kuna watu wanaosogea kutoka walikokuwa kwenye magrupu yao, wanasogea pale kwenye grupu la mwandishi wa habari. Kwa nini? Wanaamini huyu mtu ana habari mpya, ana habari nzuri. Ndio maana mwandishi wa habari, mtangazaji, kwa lugha ya mass communication, mawasiliano kwa umma, huyu anaitwa ni opinion leader. Maana yake na sisi sasa, kwa heshima hiyo ambayo tunaipata kwa jamii, ni lazima tuirudishe kwa kuonekana nadhifu, kwa kuonekana tumejiandaa tunapokwenda kufanya mahojiano. Mimi inaniudhi wakati mwingine umemtafuta mkurugenzi wa halmashauri siku nyingi sana, kwa bahati akakwambia njoo kesho. Maana yake ni kwamba kabla hujamtafuta ulikuwa na jambo la kwenda kumuuliza. Sasa anapokuambia njoo kesho, maana yake pia upate na wewe muda wa kujiandaa kwa upande wa maswali, na wewe mwenyewe ujiandae kama wewe. Sasa mtu anafika pale, mahojiano aliyatafuta siku nyingi, anakwenda anamuuliza, ndugu mkurugenzi, hebu ni jambo gani kwenye halmashauri yako ambalo ungetaka kuwaeleza wananchi? Ebo, wewe umejiandaa siku zote, unakwenda kumwambia ni jambo gani la kueleza. Wewe ili ufanye interview lazima uwe na jambo, na ukishakuwa na lile jambo lazima ujiandae. Sasa wewe umejiandaa nini? Hadi unafika pale unamwambia ndugu mkurugenzi, una jambo gani la kuambia wananchi wako? Nafikiri sio sahihi. Na wakishakuona namna hiyo, ndio maana wale watangazaji, waandishi wa habari mahodari, akiomba mahojiano mahali anakubaliwa haraka, kwa sababu hata huyo anayekwenda kumhoji anajua kwamba hapa anakuja mtu ambaye ni makini, na kwa hiyo interview itakuwa ni interview nzuri. Sasa hoja yangu ilikuwa hapo, kuna mtu aligusia ya kwangu. Hapa tunazungumza na matangazo ya mtandaoni, hayo mnaita digital. Majuzi hapa mnakumbuka rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametugusagusa kidogo, akasema siku hizi matangazo ya mitandaoni yamekuwa kidogo yana mushkili. Si mmemsikia? Kwamba kuna vitu tunavyoviweka kule kama maudhui ambavyo havipendezi. Na sasa hivi mambo haya ya matangazo ya mtandaoni hata watoto wadogo wanatazama. Sasa mimi nawaombeni kitu kimoja, kwamba yale mambo tunayoposti yale kwenye mitandao yetu tuhakikishe yana heshima. Tuhakikishe kwamba hata shangazi yako akiona, baba yako, mjomba wako akiona, hayatii aibu, au mwanao hayatii aibu. Yawe ni mambo ambayo ya kuelimisha, mambo mazuri. Tuache yale mambo mabaya. Siku moja alikuja mtu mmoja hapa, kwenye nini yake, channel yake alikuwa ameweka vitu vibaya vibaya. Mambo haya ya mimi naita mambo ya chumbani, mambo ya ngono ngono ya chumbani haya. Sasa unamtazama anavyomhoji huyu mtu mwenye tabia ile, huyu mtangazaji unamuona anachekelea, yani akiuliza swali tena anauliza yale maswali ya kumchokoza apate kujiachia zaidi. Huyu mtu tayari anazungumza lugha chafu, lakini unaona yule mtangazaji anamuuliza maswali ya kumchochea ajiachie zaidi. Na huyu anapojibu, huyu mtangazaji muuliza maswali, unamuona anachekelea kabisa kwenye screen, anaonekana. Sasa tukamwambia, mambo yale kumbe ina maana na wewe yalikuwa yanakuvutia, maneno yale machafu yalikuwa yanakuvutia. Kwa hiyo najaribu kusema hapa jamani ni kwamba utangazaji sio wa chumbani kwako, sio wa kwako binafsi. Utangazaji unakwenda kwa umma, mamia kwa maelfu ya watu wanakutazameni. Kwa hiyo tunaposti mambo haya tujitahidi kwamba tuwe wastaarabu, tuwe waungwana, tuweke maudhui ambayo yana heshima, ambayo hayatamuudhi mtu. Lakini la mwisho, upande wa mahojiano, ndio nataka nisisitize kwamba Siku zote katika mafunzo ya utangazaji na uandishi wa habari kuna kipengele kinachoitwa interviewing. Mahojiano ni nini? Unajiandaa vipi? Sasa nilizungumza mimi pale mwanzo kwamba elimu hivi kadha, sawa. Elimu nilikuwa nazungumza hapa ni pamoja na wewe, kwa kuwa tayari unatangaza, uwe na uzoefu wa kupenda kujiendeleza. Zungumza na wenzio, sikiliza wenzio, soma magazeti, elewa mambo ya kijumla jumla. Unaona, hata yanazungumza, ukienda kwenye vitabu vya mambo ya journalism na mambo ya broadcasting, yanaelezwa vizuri tu, interview inakuwaje, unajiandaaje, unakwenda maktaba, unasoma juu ya ile topic, unakuwa ngangari, ndio unamtafuta sasa mkurugenzi au nani au waziri au nani. Ukienda pale na yeye mwenyewe anajua kabisa umejiandaa na anakupa ushirikiano. Lakini pale pale tuwe nadhifu, tuwe smart, tujiamini, usiwe na mashaka mashaka. Unaingia ofisi ya ofisa fulani hivi, unataka mahojiano, anajua naam, kaja mtu barabara, na anakupa ushirikiano. Asanteni.
Asante. Tesha. Kuna neno fupi kutoka kwa Derek, dakika moja tu, alafu Kisaka, and then nitamuomba mwenyekiti wa Jumikita atazungumza mwisho kutoa shukurani.
Mwenyekiti, nashukuru sana. Jamani, neno fupi sana ambalo mwenzangu Nguli Jacob Tesha amelisema, amemalizia hapa, linahusu, ni muhimu sana. Amelisema Yamola Junior. Tunakwenda kwa kasi na we are the digital media of the future. Na kwa nini tunakwenda mahali tunakataliwa? Wakati mwingine hatupewi ule ukaribisho ambao tulikuwa tunategemea, kama ambavyo Shabani alikuwa anasema hapa. Ameongea Mr. Tesha hapa kwamba we really have to be smart. Mnajua kabisa wanasema first impression matters. Hiyo ni popote. Kwa wale waliooa, hata wakati wanatafuta wachumba walikuwa hivyo. Walioolewa pia vile vile walijitahidi kuimpress. First impression matters. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa smart, kuwa nadhifu, to impress at the end of the day, to persuade. Hiyo ni muhimu sana. Heshima yako, sisi ni binadamu. We are human beings. Na kama binadamu, sio mnyama, ni binadamu, huwa ana aina fulani ya saikolojia. Na mara nyingi kwa mtu ambaye hakuelewi, amekuona kwa mara ya kwanza, huwa anatendi kukuthaminisha. Na sio dhambi. Ipo kwenye watu wa human resources wanafundishwa human resources management, wanafundishwa. Kwa hiyo ile perception ambayo mtu anakuwa nayo kwa mara ya kwanza ndio anaweza akakuheshimu au akaangalia pembeni. Kwa hiyo ni ombi pamoja na ushauri mzuri sana ameutoa Yamola. Ndugu zangu, naomba kwenye mavazi tujitahidi tunapokwenda kwenye assignments, hata tunapokuwa kwenye ofisi zetu sisi wenyewe. Ni muhimu sana kwa sababu inashawishi mwisho wa siku. Ni hilo tu mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa hiyo fursa.
Asante sana. Nitampa sasa Engineer Kisaka ajibu na yeye kidogo, alafu tutapata maazimio kutoka kwenye secretariat, alafu mwenyekiti wa Jumikita nitamwomba atoe shukurani. Tutakuwa tumemaliza kwa siku ya leo. Kesho ili
Fungua kabisa. Mwambie rofu.
swala la sio swala, unajua kuna tofauti swala na suala. Swala ni yule mnyama. Kuandika wengine andika swala mnyama, lakini kumbe ni swala. Kuna hili swala la hacking ya akaunti zenu. Tutamwomba mtu wa cyber security kesho aje. Nimeambiwa kumbe huko kuna taratibu zake za ku retrieve kama Akaunti yako ikiwa hacked, ikivamiwa akaunti yako, kuna utaratibu fulani unaweza ukautumia na akaunti yako ukairecover. Sasa inawezekana hizo ni technical kidogo. Basi kesho tumeomba huyo mtu wa cyber security aje atupe kidogo somo. Saka, asante.
Ya, nashukuru mwenyekiti. Nianze kutoa tu ufafanuzi kwa maswali mbalimbali yaliyoulizwa. Kuna mtu aliuliza, nafikiri ni kutoka huko mikoani, kwamba je, kutokana na zile kategori mbili nilizozungumza, online media na content aggregator, huyu mtu anayetoa maudhui ya dini tu anakaa mahali gani, leseni yake ni nini? Mwanzoni nimewaambia kisheria na kanuni zilizopo, mtu yoyote atakayefanya shughuli zile zile zinazofanywa na chombo cha utangazaji cha kawaida ndiye anayestahili kupata leseni. Sasa huyu kama anarusha maudhui ya dini tu, yeye hana ya leseni. Mwingine anarusha maudhui ya mapishi tu, hicho sio chombo cha hakifanyi sawasawa na chombo cha utangazaji. Chombo cha utangazaji atatafuta habari, mtaona vile vimaiki anatembea navyo, amejitabanaisha mwenyewe kwa jina la kihabari, la kiutangazaji, anafanya kazi zile zile za uandishi, lakini katika fashion ya kimtandao. Basi huyo ndiye anayestahiki kupata leseni. Barua za TCRA ni Kiingereza, tumekubali. Kwa hiyo tumeweka azimio hapa, tutakuwa tunawasiliana kwa lugha ya Kiswahili, ila msiache kujifunza Kiingereza. Kuna mtu anayeitwa Konzi la Moyoni. Du, ili Konzi la Moyoni sijui likoje. Anasema kuna maudhui yasiyofaa, content zinazodhalilisha utu wa mwanadamu. Cyberspace ni kubwa sana, na mamlaka ya mawasiliano tumejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Nafikiri hamuoni hata zile akaunti. Kuna yule dada alikuwa anachezesha maziwa, kuna wale tuliwakamata wengi wengi sana, na wengine kumbe walikuwa walimu wa shule, na akaunti hizo za hapa ndani ukiangalia zimepotea, zimekufa kufa zote nyingi. Sasa kwa vile cyberspace ni kubwa, mtu anaweza kufanya, sio jicho la TCRA halikufanikiwa kuona. We ripoti polisi, tupe taarifa sisi tuione, na tutatoa taarifa kwenye vyombo vinavyofaa ili huyo mtu afuatiliwe anafanya mambo hayo kutoka wapi. Lakini ninavyoona sasa hivi tulivyofanya tafiti zetu, wakina dada wengi ambao walikuwa wamefungua account za kuonyesha maswala hayo, kufundisha maswala ya ngono. Nafikiri mkiwa mnaona zile account, kuna mwalimu kabisa anasema ukitaka kufanya hivi ngono sijui hivi, walikuwa wanatoa na watu wengi walikuwa wanajisubscribe. Wale tumewa na mtaona hamwaoni tena. Ndio Konzi la Moyoni, Lydia Majeshi, kituo kikikosea. Kituo kikikosea, sheria na taratibu zipo. Saa nyingine sasa hivi huwa tunawaita, tunawaambia jamani, hii hali sio nzuri, hamkuona au umefanya kwa kujua. Lakini akirudia mara ya pili, sasa tunakuita rasmi kwenye kamati ya maudhui. Kwa hiyo nimefurahi sana, nafikiri tutawapa muda hao Jumikita anasema sasa mtaanza kujiregulate wenyewe kwanza kabla ya kuja huku. Sasa kama mtaweka mipango mikakati vizuri kweli ya kujiregulate wenyewe, basi sisi tutashukuru, maana mzigo utakuwa umepungua na nyinyi wenyewe mtaonyana, ni jambo jema. Namna ya kuripoti matukio ya ajali, ni kweli kuna watu wengi sana ajali ikitokea, kwa vile kila mtu ana smart card, smartphone, anapiga picha anakutumia wewe. Lakini ndio hiyo alikuwa anazunguka, nafikiri ilikuwa Tesha au credible source. Yaani, je, chanzo chako cha habari ni cha kuaminika au tu kwa vile ni mtoto wa mjomba hujui amechukulia picha wapi amekuletea? Lakini pili, mpaka wewe uamue kuitoa hiyo kwenye online yako, umeichakata na ukaifanyia kazi na ukaona, je, picha ile inastahili, haionyeshi mambo ya kutisha yatakayomtisha mtazamaji. Kwa hiyo wewe una sehemu kubwa sana ya kufanya. Kwanza, source ni nini?
Je, ni credible? Alafu pili, hicho ulichotumiwa je, kinastahiki kutundikwa kwenye linki yako? Kwa hiyo haya ni mambo ya kujiuliza sisi wenyewe na tuyafanyie kazi. Ombi la kupata mawasilisho, nafikiri tutawatumia wakuu wa kanda haya mawasilisho yote, alafu watawafikishia kila mtu atakuwa na nafasi ya au tutaweka kwenye website. Jamani, tujifunze kutumia TEHAMA. Tunaweza tukaweka kwenye website alafu kila mtu akai download pale na akawa ameipata. Miongozo ya live broadcasting kanuni, niliseme tu hili kwamba tuanze ili kutupunguzia na sisi, anzeni kuweka utaratibu wa kuingia kwenye tovuti ya TCRA. Ukiingia pale pale juu tu kwenye web page imekuandikia kabisa kanuni, tena iko kwa Kiswahili, sheria na kanuni. Uki hyperlink ukabonyeza pale, zitakuja kanuni nyingi sana na wewe utachagua. Kwa hiyo twende pale, alafu kuna za redio na televisheni, gonga pale, soma kanuni zile. Kuna za leseni, gonga pale, soma nani. Kuna za online, soma pale. Vitu vyote vipo. Sasa ukisoma usipoelewa tutakufafanulia, lakini hebu jitume mwenyewe kuingia kwenye tovuti. Jitume mwenyewe kuingia kwenye tovuti, angalia, izoee ile tovuti ya TCRA. Hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna nini, mahali pa kuuliza maswali, simu hizi, ifahamu vizuri. Ifahamu vizuri ili ukipata tatizo lolote iwe ni rahisi kuwasiliana, lakini na wewe uwe umefanya juhudi zako za kuhakikisha kwamba hiki ninachokitafuta hivi nimekwama kweli sikioni. Na bado sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba kanuni zote tunazipeleka katika lugha ya Kiswahili. Mafunzo, tutaendelea na mafunzo, ni jukumu letu kisheria. Tumeongelea kipindi cha mpito. Kuna mtu ameeleza vizuri sana kwamba hakuwa na maana kwamba hatachukuliwa hatua yule mtu ambaye amepata leseni lakini anataka kipindi cha mpito. Na kipindi cha mpito unataka ulipwe nafuu, leseni iwe nafuu, au sio? Ndivyo inavyotakiwa kwamba kipindi cha mpito na lini utasema sasa hiki kipindi cha mpito? Unajua siku zote ukishaambiwa bwana utalipa hela nafuu, utataka iwe hivyo maisha. Wewe kila siku utatangaza niko kwenye kipindi cha mpito. Kwa hiyo tu ni swala ni gumu sana, unaweza kuliona kwamba lina wepesi fulani, lakini ni swala moja gumu sana katika utendaji. Utaacha tuwe tunavutana sasa na hawa wanaojiita kipindi cha mpito na regulator, kwa sababu kila siku wewe utatangaza kipindi cha mpito. Kwa hiyo ni swala gumu kiutekelezaji. Kwa mantiki linaeleweka, lakini kiutekelezaji lina dynamics zake nyingi sana ambazo tutavutana mashati. Kwa nini usijiandae ukakamilika ukatoka? Jiandae, jikamilishe, amini kile ulichonacho. Ukienda hewani umeenda hewani. Internet, waandishi, vifurushi viwe bei nafuu, tumelichukua. Maswala ya tuzo yarudishwe, tumelichukua. Uvaaji, nafikiri tumeelezwa wote. Hivi leo tukijitathmini wote tumevaa vizuri, eh? Hebu jiangalie kwanza. Tuko vizuri? Hakuna t-shirt iliyoandikwa Yanga oye au Vodacom. Haya. Swala la Google, unajua niwaambieni kitu kimoja, limezungumzwa sana hili, lakini na nyinyi mtufikirie role ya mamlaka ya mawasiliano ni nini. Kuna mambo mengine ni ya kibiashara, lakini kuna mambo mengine ni ya kiudhibiti. Sisi role yetu ni kuweka mazingira yanayovutia kwa wawekezaji wa sekta ya mawasiliano, ndio role yetu. Kwa hiyo tunapoweka mazingira yanayovutia kwa sekta ya mawasiliano, ndio kazi kubwa tuliyopewa. Lakini kuna mambo mengine ya kibiashara sana ambayo ni kati ya nyinyi na wafanyabiashara mlioko kwenye soko hilo, kwenye sekta hiyo. Sasa inapofika kwa mfano, Nafikiri kulikuwa na jitihada kubwa sana ya BAKITA, kama wangekuwepo hapa, kwenye tovuti Google hizi lugha ya Kiswahili itumike. Sasa sina uhakika ilifikia wapi, lakini nakumbuka kulikuwa na jitihada hiyo inafanyika. Labda tutawauliza BAKITA kwa vile kesho watakuwa hapa. Lakini masala mengine yoyote kama yapo tunayoweza kufanya tutafanya, lakini kama yamekaa kibiashara sana kwamba yana terms za kibiashara, masharti ya kibiashara, hayo yanakuja kwenu hasa nyinyi wafanyabiashara. Lakini sisi kazi yetu kubwa ni kutengeneza yale mazingira ya kibiashara yavutie watu kuwekeza kwenye sekta ya mawasiliano. Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, niruhusu sasa nimkaribishe Bwana Rof atupitishe kwenye maazimio ya leo kwamba haya tunafikiri haya ni maazimio yetu, ni mapendekezo ya maazimio, hebu tuyafanyie kazi, kwa maana TCRA na nyinyi. Rof, karibu.
Okay, nenda.
Karibu.
Naam.
Haya unasema ni maadhimio.
Maazimio.
Haya angependa kutoa Bwana Hofu, lakini ikiwa kama sisi watumiaji hatujayakubali, vipi tutafanyiwa marekebisho?
Ndio, yani maana yake yanasomwa ili tuchangie kwamba rekebisha hapo, umesahau hili, hii tumeiona sisi kwa muktadha kikao kilivyoenda ndio tunapendekeza sasa.
Ya somo tu ili kesho hii ni draft tu. Naam.
Sema mtarudi tena kwetu kwa ajili ya mazoezi tukawa tunaandaa.
Muda ndio umeshaisha hiyo. Kesho tuna muda mzuri zaidi.
Nani amesema duplicate, mimi sielewi,
Samahani, mimi naitwa Charles Addison. Kiongozi ameshatoka pale, lakini kwa namna ambavyo amejibu baadhi ya maswali
inatakiwa itoke.
yani sijaafikiana naye.
Lipi?
Lazima sababu kuna sehemu amesema kwamba kipindi cha
Sema tu lipi? Sema.